Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, karibu sana kwenye Sports Center, sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kujuzana machache kati ya mengi ya kimichezo yaliyotua mezani kwetu leo Novemba 28 mwaka wa 2024. Na stori inayotufungulia pazia leo ni kuhusiana na mahasimu wawili Ibrahim Class Mawe pamoja na Pacman Nassib Ramadhan. Baada ya kelele za muda mrefu, hatimaye mahasimu hao wawili Ibrahim Class Mawe na Nasibu Ramadhan wanatarajia kukutana kwenye zizi moja Disemba 31 mwaka 2024 kwenye mkesha wa mwaka mpya. Taarifa ya pambano la wawili hawa limethibitishwa na wao wenyewe kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, ambapo Nasibu Ramadhan amempa tahadhari mapema sana Ibrahim Class kuwa sasa undugu wao kashauweka pembeni. Na kama utakumbuka vizuri, hii ni rematch ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, ambapo kwa mara ya kwanza walipokutana ilikuwa ni Agosti 28 mwaka 2020 katika uwanja wa Uhuru, na katika pambano hilo Ibrahim Class alifanikiwa kupata ushindi kwa point. Kwa hiyo mliokuwa mkisubiria pambano hili kwa hamu, basi mkae mkao wa kula, litachezwa Disemba 31 kabla ya kumalizika kwa mwaka huu wa 2024. Na stori yetu ya pili kwenye Sports Center inatokea kule Kagera wilayani Muleba, ambapo wenyewe wanasema wanaisubiria Boxing Day kwa hamu sana. Wakazi wa Muleba mkoani Kagera wamesema wanaisubiria Boxing Day kwa hamu ili waweze kushuhudia masumbwi katika uwanja wa Zimbihile. Mbali na kushuhudia mapambano yaliyoandaliwa, lakini wana hamu pia ya kumuona live Mandonga Mtukazi, mtu wa kazi, wamshuhudie, lakini pia wasikie yale maneno yake. Kwa hiyo salamu zimfikie Mandonga Mtukazi kwamba mashabiki wake wa Muleba huko Kagera wanamsubiria kwa hamu sana.
Na nilipopata ripoti kwamba Muleba Stadium kuna mtu ameakanyaga kwa Mandonga Mtukazi, ndio maana nikasema huyu Alibaba leo nimzingatie haraka haraka ili jina la Alimama likamilike zaidi. Akagundua mchezo mpya, biashara kukumbatia kumbatia na kung'ang'ania. Sasa nampa taarifa bondia wa Muleba ajue kabisa, wewe bondia wa Muleba, nitakupiga ngumi kali, utapoteza maisha yako. Kwa surprise ya Muleba, kwa sababu kule wanasema senene wako wengi sana. Bwana, huyu KO inamuhusu. Yaani pambano hili la Muleba natoa nadhiri kwa Mwenyezi Mungu anipokee na raia wote wa Tanzania wanisikie. Raundi ya pili, raundi ya tatu akitoboa, hela yangu mimi sign nampa yeye kipigo anachokutana nacho. Yaani bila shida yote, na waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Naamini kabisa tutakuwa pamoja ndani ya safari ya Muleba. Bwana, SGR ngumi ya mwendo kasi imemaliza hapa. Sasa huko kitakuja kiberenge zaidi ya mwendo kasi. Yes, Msigwa amenipa hiyo ngumi niitumie, kwamba tumia Mandonga baraka zangu. Sasa nakwenda kuifanyia kazi Bukoba hii. Bwana, nitazua madhara makubwa sana kwa kina Nshomile Bojo Ukambaki na kuja huko.
Na tukiendelea kusalia kwenye masumbwi, tuvuke boda mpaka huko majuu ambapo bondia Martin Bakole anaweza kuwa mpinzani wa lazima wa Daniel Dubois endapo atafanikiwa kumpiga Efe Ajagba. Bakole anatakiwa kupata ushindi ili aweze kupata haki ya kuwa mpinzani wa lazima wa taji la uzito wa juu, yani top rank. Baada ya hapo, Bakole atakuwa mpinzani wa lazima wa ubingwa wa dunia wa uzito wa juu wa shirikisho la ndondi la kimataifa IBF, ambao kwa sasa unashikiliwa na Daniel Dubois. Na stori yetu inayotufungia Sports Center leo inawahusu Guinea ambao wao wanataka sisi wa Tanzania tutolewe AFCON. Habari ya kwamba Guinea bado inaweza kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika 2025 imezua hisia kali kutoka kwa mashabiki wa timu ya taifa hilo. Shirikisho la soka nchini Guinea FGF limewasilisha rufaa kwa shirikisho la soka Afrika kutaka kuchukua nafasi ya Tanzania kwenye michuano ya AFCON mwakani 2025. Guinea wanataka Tanzania ifutwe kwa kigezo kwamba alimchezesha mchezaji ambaye hastahili. Ibrahim Mwame ambaye nambari yake rasmi kwenye karatasi za timu ilikuwa 24 aliingia uwanjani akiwa amevalia jezi namba 26. Syli National alinukuu vifungu kadhaa katika kitabu cha sheria cha CAF huku akiisii baraza linaloongoza kuchukua hatua. CAF nao wamethibitisha kupokea malalamiko hayo na kuahidi kuyafuatilia. Hata hivyo, mashabiki wengi wa Guinea hawajafurahishwa sana kwamba kuna nafasi ndogo ya kuelekea kwenye AFCON huko nchini Morocco mwaka 2025. Na hayo ndiyo machache kati ya mengi ya kimichezo yaliyotua mezani kwetu. Endelea kukaa karibu na sisi Bongo Boxing Safari kwenye ukurasa wetu wa Instagram ni Bongo Boxing Safari underscore TV, lakini pia wewe unayetutazama YouTube usiache pia kututazama kwenye kingamuzi cha Azam kwenye Other Channel.